Hi guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel, Check Your Witness. Na leo ni Jumanne. So this is the last Tuesday here in Tanzania. Na najiandaa naenda shopping na my sister. Tunakutana Mnazi Mmoja. Kwa hiyo naenda kufanya the last shopping and nataka niwaonyeshe leo Kariakoo kwa watu ambao hawajawahi kufika. Yeah, this Kariakoo market is the largest market here in Tanzania, largest market here in Dar es Salaam, where people come and shop things and shop stuffs. For example, people from other regions do come to buy things for the wholesale. Yeah, so it's a very busy market, very busy market. So I will show you. So this is the video that for the people that have never been to Kariakoo. If you have been to Kariakoo and you say, oh, it is a content to show us Kariakoo, then this video is not for you, my dear. Yeah, I have audience, I have subscribers all over the world. So yeah, there are people who wants to know more of Tanzania, more of Tanzanian market. So this video is for you, and yeah, stay with me and don't go. And I hope that you like this video. I'm in the process of requesting Bolt. I'll just take a motorbike. I know it's dangerous actually. I will never advise anyone to take a motorbike. It's not safe. It's not safe. It's crazy. Yeah, but I'll take one. I'll be careful, and I'll ask my driver to be careful. Actually, when I'm on a motorbike, I make sure that I have my helmet on, and I do tell the driver you should go slow and I'm not in a hurry. Yeah, so yes. And yeah, so I'll keep you updated. I will show you the market and I'll show you something that I bought. I have a lot of lists actually. I think I'm carrying things for 7 people or 8 people. My friends have been sending me things a lot, and I cannot say no because everybody has been so good to me. Everybody has been their part of my life. So I'm that person that I have a big heart that I cannot say no. And sometimes I have to reduce my things to carry theirs. Yeah, this is love. This is me. Yeah, if you get to know me, this is me. Yeah, I have that huge heart that I care for everyone, and I really want everybody to have few stuffs from Tanzania. I cannot carry all. For example, some people send me 5 stuffs, let's say. I won't carry it all, but I make sure that I carry 2 or 1 for you. Yeah, so I'm thinking of buying private jet. Guys, subscribe. I want to buy private jet. That's a joke. It's a lot of money to buy private jet. But if you subscribe for sure, we're going to buy private jet. So yeah.
Hey, tuko Kisutu, soko kuu la Dar es Salaam, tunafanya shopping ya mbegu. Tuko kwenye sehemu ambayo inauza mbegu tupu, na hizi ni seeds za maboga, matango, carrots and everything. Ukitaka mbegu zozote almost tunazipata kutoka Tengeru, ndo wana produce, lakini hao wakija wana pack vizuri na kutuuzia. Karibu sana.
Zinaenda wapi hizi mbegu?
Na hizi mbegu zinaenda nchi mbalimbali. Kuna nyingine zinaenda Austria, nyingine zinaenda Denmark, nyingine zinaenda Switzerland. Kuna watu mbalimbali wamefanya order. Kwa hiyo tunafanya kuzikusanya zile order na kwenda kuzituma. Karibu sana Witness Vlogs, utaendelea kuona jinsi gani hizo mbegu zitatoa matunda mbalimbali, na usubscribe kwenye channel yetu bila kukosa. Kila siku tuna mambo mapya mapya.
Soko la dagaa, na hawa ni dagaa wa nyama au unaweza kusema dagaa wa Zanzibari kama wanavyoonekana, lakini hawa ni dagaa wa Mwanza, wanakuwa wameshakaangwa kabisa. Kazi yako ni kupika tu, kutengeneza kachumbari na kula. Ukiendelea mbele utaona ni dagaa wa aina moja, lakini pia huko ni dagaa wote wa aina moja. Na hili ni soko maalum kwa ajili ya dagaa. Kama tuliwatembeza kwenye soko la viungo, soko la matunda, tukawatembeza pia kwenye soko la mbegu. Leo tuko kwenye soko la dagaa. Karibu sana, endelea kuwa karibu na channel yetu, tuna mambo makubwa sana.
Zima moto sasa. Leo nina stress, but I've been missing here very much. So today is my last day here. Yaani kwanza hapo naona nifunga kitambaa. Mimi ni zima moto, mimi sikagi nikajipanga wiki moja kabla. Nasubiri siku yenyewe sasa. Hapa nina stress nyingi, mambo mengi. But I'll manage. Siwezi kufanya kazi bila pressure. That's not me. Yeah. So guys, thank you so much for staying here with me. Na wale ambao tujaonana, hopefully next time we'll keep in touch.